Zaidi ya wananchi 1500 katika kijiji cha Kwibuka na kijiji jirani halmashauri ya wilaya ya Busokelo wilayani Rungwe mkoani Mbeya wataanza kunufaika na huduma za afya na kupunguza vifo vya kina mama na watoto baada ya ujenzi wa zahanati ya Kwilo kukamilika. Tupate taarifa zaidi kutoka kwake Adolf Mbata.
Za Mwenge wa Uhuru zikiendelea katika miradi 8 ya halmashauri ya Busokelo, moja ya miradi ujenzi wa zahanati ya Kwibuka, ambapo nguvu ya wananchi na fedha za serikali zimejenga majengo hayo. Wananchi wa Kwibuka wanasema ujenzi wa zahanati hiyo ni fursa kwao kutokana na adha waliopata.
Saa ingine unajifungulia njiani, unashindwa kufika sehemu husika kutokana na umbali wa zahanati zilikuwa mbali. Kwa sasa tunaishukuru serikali kwa kutusogezea zahanati jirani na huduma iko vizuri kabisa.
Tunamshukuru Mama Samia kwa kutuletea zahanati kila kijiji, kwa sababu amepunguza changamoto, pia amepunguza vifo vya mama na mtoto.
Serikali kwa sababu imeleta huduma ya afya karibu na maeneo ya watu. Unajua zamani tulikuwa na changamoto hivi ambayo wananchi wengi walikuwa wanateseka kwa sababu ya umbali mrefu na makazi yao. Utakuta unaenda kilomita 8 mpaka 10, 12 kwenda kutafuta huduma ya afya, lakini kwa sababu hiyo hospitali imeletwa karibu na wananchi, itawasaidia.
Risala ya ujenzi ikatolewa na mganga mfawizi wa zahanati hiyo.
Kuwezesha wananchi kupata huduma za afya jirani na makazi yao ambayo ilikuwa inapatikana zaidi ya kilomita 6. Mafanikio ya mradi huu ni kunufaisha wananchi wa kijiji cha Kwibuka wapatao 1654 pamoja na wananchi wa kijiji jirani cha Ntapisi kupata huduma zinazotolewa hapa.
Hasa watoto wetu, maana kipindi cha kuondoa udumavu ni kile kipindi cha siku moja za mtoto, kuanzia mtoto akiwa mama akiwa mjamzito mpaka miaka 2 ya mtoto, si ndio?
Pia Mwenge unazindua klabu ya uhifadhi mazingira na kutembelea chanzo cha maji cha Itupi, ambapo kiongozi wa mbio za Mwenge Abdalla Sheib Kaimu anatoa rai kwa vijana juu ya kutunza mazingira.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa upande wa mradi niseme mbio za Mwenge wa Uhuru tumekagua katika mradi wetu. Kwa asilimia kubwa kazi imefanyika, tukiamini mradi umeanza kwa nguvu za wananchi, lakini niwaambie pia ipo sehemu ya maelekezo na marekebisho ambayo Mwenge wa Uhuru umetoa. Kwa sehemu ya maelekezo na marekebisho niagizi kwa idadi ya siku 4 maelekezo yale yote yanapitiwa marekebisho ya kazi.
Timotheo Mande ni afisa misitu mwandamizi ofisi ya makamu wa rais mazingira, anazungumzia namna hali ya mazingira ilivyo.
Lakini vivyo kiongozi wa mbio za Mwenge ameelekeza kwamba tupande miti isiyopungua 500,000 kwa kila halmashauri pale ambapo Mwenge unapita. Kwa hiyo sisi tunaandamana na Mwenge kuhakikisha kwamba tunazingatia na tunaelekeza na inapobidi tunashiriki kwa vitendo kupanda miti na shughuli zingine mbalimbali.
Adolf Mbata, TBC, Mbeya.